Madaktari sisi tunawatetea, lakini madaktari wako na tabia mbili, tabia mbaya sana, Bwana Spika, na hizi tabia zao zimetuaffect. Kitu ya kwanza, Bwana Spika, tabia ya kwanza ni ukabila hapa Mama Lucy, na sisi hapa Wakenya tunakuja hapa kuwatetea, lakini tumekuwa victims hapa Mama Lucy. Mnakuanga na ukabila sana. Kuna kabila zingine wakikuja mnawahudumia very fast, na kabila zingine mnataka kuwabagua, iwe ni daktari, iwe ni nurse, iwe ni ama lab technician. We know that. Na sitaki kuongea mengi sana because it's very very painful to me. Mama Lucy Kibaki Hospital. Yeah, na ikue hii tabia ya kuita mahospitali majina za majina na marehemu na makabila iishe bana. Tabia ingine madaktari mko nayo, hata kama tunawatetea, kuna mko na ubaguzi. Maandamano, time ya maandamano nakumbuka vizuri sana, na hata nakumbuka vizuri sana ni 2017 Winnie Odinga mwenyewe alichukua ma victims hapa wa maandamano, wale wametandikwa na polisi, wamepigwa risasi na polisi, akawapeleka hospitali hapa Mama Lucy, lakini mlikataa kuhudumia hao watu mkisema waende hospitali ya baba. We remember very well, si hata tusahau, lakini kwa sababu sisi ni watetezi wa wananchi tunaongea tu. Bwana Ruto, wewe ndio kikwazo, kwa sababu haiwezi kuwa kwamba kulikuwa na agreement watu wa interns wapatiwe 206,000 alafu wewe unakuja ushakuwa rais unateremsha hiyo mshahara mpaka 70,000. Kitu ya kwanza hiyo ni breach of contract. It's a breach of contract which is very unfair, Bwana Ruto. Ruto hauna akili. Nikiingilia jambo la maaccident, Bwana Spika, nikimalizia jinsi ya kukomesha hizi maajali. Bwana Spika, hapa watu wanasema ati ni mambo na madevil worship huku, mambo na Benny Hinn huku, mambo na masacrifice huku. Bwana Spika, nilisema na nitarudia, kwanza is a matter of mechanism. Kitu ya kwanza, kuna SGR. Tangu SGR iletwe ni miaka 7, hakuna mtu hata mmoja ashaipata accident, na SGR imesafirisha thousands of Kenyans kwenda Mombasa na kurudi. Lakini hizi mabarabara hizi mabasi hizi, kwanza ukienda lazima kwanza safari mfungue na maombi. SGR ukipanda hata sio lazima uombe, wewe unafika tu, uko sure utafika. Lakini hizi magari lazima kwanza pasta akuje ahubiri ndani ya matatu, alafu pia wewe ujiombee, alafu mama yako akuombee hapa huko nyumbani ushago, alafu bibi yako ama bwana yako akuombee hapa Nairobi upate safari njema. Lakini mbona SGR safari inaanza bila kufunguliwa na maombi na watu wanafika? It's a matter of mechanisms. Watu wapanue barabara na hizo magari ziangaliwe vizuri. Thank you very much, Bwana Spika.
Sawa sawa, namba 3.